Maybe furaha na matarajio ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali wanatarajia kuona na wanatamani kuona ile kapo ya Diamondplatnumz pamoja na Wema Sepetu ikirudi. Na hawa watu wawili kikawaida ukitazama ni watu ambao ni mastaa wakubwa na wana nyota zinazowaka kweli kweli. Ukiangalia Wema ni miongoni mwa mastaa ambao wenye idadi kubwa sana ya mashabiki hapa Tanzania. Ukiwataja mastaa wote ukiwachanganya wa kiume na wa kike ambao wamekuwa na followers wengi kwenye mitandao yao ya kijamii, basi hutoacha kumweka Wema Sepetu katika listi hiyo. Lakini mbali na hayo tu, Wema ana nyota kubwa ya kupendwa na watu, ana nyota kubwa ya kukubalika, ana nyota kubwa ya kushine, lakini pia na kwa Diamond ni hivyo hivyo. So hawa watu wawili kama wanakuwa pamoja, basi mambo yao lazima yanyooke. Sasa licha ya kuwa tayari wamesha achana muda mrefu sana, miaka mingi iliyopita, na kila mmoja anafanya maisha yake, lakini Wema Sepetu anaonekana bado ana appreciate yale ambayo Diamond anazidi kuyafanya kila siku, namna ambavyo Diamond anazidi kukua kifedha, kibiashara na kimuziki. Wema amekuwa akipenda na akiappreciate sana. Lakini hata kwa upande wake Diamond hatujawahi kumsikia akimzungumza kwa mabaya ama akimzungumza vibaya Wema Sepetu. Hajafanya hizo kwenye either ziara zake, either shows zake, kama ambavyo huwa anaongea mambo mengine, au either akiwa anafanya mahojiano kwenye vyombo vya habari ama medias. Diamondplatnumz hajawahi kumzungumzia Wema vibaya, na huwa anakwepa vitu ambavyo anaona moja kwa moja vitamvunjia adabu, heshima pamoja na taadhima yake Wema Sepetu. Huwa anazungumza vile ambavyo yeye anaona hivi vinafaa na vile ambavyo vifai, huwa anaweka mipaka ya kuvizungumzia. So Wema pamoja na Diamondplatnumz kuna namna ambavyo watu wanaona ni vizuri kama watarudiana, na ni sahihi zaidi kama Diamondplatnumz kabisa atamuoa. Lakini hii itawezekanaje ikiwa mtoto wa Kizanzibari Zuhura Othman Sudi aka Zuchu yuko pale, ameweza kuishika nafasi vizuri na Diamondplatnumz unaambiwa hachomoki kwa Zuchu, na yeye amenasa kwelikweli, anampenda, anamkubali ile mbaya, na ndio maana hata aliweza kufikia kutangaza ndoa. Basi ujue hiki kitu sio mchezo mchezo.